Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na kupitia tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na Harmonize pamoja na Machawa. Leo Harmonize bana, siku ya jana aliamua kuandika ujumbe mrefu kweli kweli. Ujumbe mrefu kwenda kwa Mwijaku, ujumbe kwenda kwa H Baba, ujumbe kwenda kwa Diva the Boss, ujumbe kwenda kwa Baba Levo na wote ambao wanamsema vibaya. Amechoka sasa, anasema jamani, kwa sababu anasema kwamba hawa wote ambao wanamtukana, Diva the Boss, nakumbuka kipindi cha nyuma alikuwa ni rafiki yake na Harmonize, na Diva the Boss alikuwa anamsifia sana na akasema kwamba ni role model wangu, ni mtu ambaye ananipa company, ananishauri sana. Lakini H Baba pia ni mtu ambaye alikuwa kwa Harmonize sana, walikuwa wanatembea wote na akimtukana Diamond Platnumz, Mwijaku hivyo hivyo. Baba Levo ndo hajawahi kuonekana akiwa na Harmonize, lakini hawa watatu, nikimzungumzia Diva the Boss, nikimzungumzia Mwijaku, lakini vile vile H Baba walikuwa kwa Harmonize kabisa kabisa. Diva akiwa anafanya ma interviews akawa anamsifia baada ya kutoka kwa Alikiba wamezinguana, alikuwa ni mshikaji wa Harmonize, lakini baadaye wakazinguana tena na Harmonize akaenda kwa Diamond Platnumz, Diva the Boss. Baba Levo yeye sijawahi kumuona, lakini alichokiandika hapa Harmonize inaonekana wote hawa ashawahi kuwasaidia wote. Kwa sababu anasema kwamba hata kama nishawahi kusaidia kitu kidogo, uwe basi na shukrani. Mimi najua mnanitukana labda mpate chochote, mpate riziki, lakini sasa mnazidi. Kumbukeni mimi nishawahi kuwasaidia, nishawahi kuwashika mkono kwa namna moja au nyingine, lakini leo hii mimi naonekana ni mbaya kwenu, sisaminiki, mnaniona ni mtu ambaye yani mimi sina akili timamu, yani nipo tu napuyanga, naongea vitu ambavyo havieleweki. Kwa upande wake anajisikia vibaya, anaumia sana. Wasanii kama kina H Baba wanamuongea vibaya, wanamtukana, wanamdhalilisha, kitu ambacho si kizuri kwa upande wake. Yeye anasema kwamba mimi sijawakosea kihivyo kufikia mpaka hatua mnaanza kunitukana. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, aliweza kuandika ujumbe na kusema kwamba nawaheshimu sana kaka zangu na dada zangu, ninawaheshimu sana kaka zangu na dada zangu, akiwa anamaanisha hawa wote kina Baba Levo, Mwijaku na Diva the Boss, H Baba. Asema kwamba nawaheshimu sana kaka zangu na dada zangu, mnaongea mitandaoni kwa kila kinachotokea, hasa yakijitokeza matatizo yoyote mnasimama against me na kuaminisha umma vile muonavyo ni sawa kwa maslahi yenu binafsi. Mnanitukana, mnanisema muda mwingi kulazimisha umma uone mimi sio mwema kama binadamu. Ninaumia sana, ila namwambia tu Mungu, hii ndio njia uliowachagulia binadamu wako apate riziki. Kama mimi unavyonipatia riziki, mkono unaenda kinywani. Napuuzia siku zinaenda na siku zinasonga mbele, ila haya ni maisha yangu. Ndugu zangu, H Baba, Baba Levo, Mwijaku, Diva the Boss na wengine wengi, wengine wote, kumbukeni hata siku niliyowahi kutoa ingawa kwa uchache, nina imani huenda kilikusogeza mahala. Naongea hii toka moyoni kabisa, na imani hakuna atakayeleta utani wala dhihaka kwa hakika kabisa. Nyote mna akili timamu na hofu ya Mungu. Nadai haki yangu mimi, nadai jasho langu, nadai matunda yangu, nadai jasho langu, matunda ya sapoti mnazonipatia hazifiki kwangu. Okay, kwa hiyo maana yake anawaambia hawa kina Baba Levo, H Baba kwamba jamani, mimi asivi napolalamika nadai pesa zangu, nadai haki yangu. Ni haki yangu natakiwa nipewe, lakini nyinyi kwa sababu mmeshaamua kuchagua upande, kucha kutwa lazima mniongelee vibaya, mnanitukana, mnanizihaki, inaonekana mimi ni mtu ambaye sijielewi. Wakati nadai pesa zangu, natamani nipate haki yangu ambayo napambana kila siku, nafanya mziki mzuri, watu wananishabikia, wananikubali, lakini sasa hizo pesa hazifiki kwangu, ndio nazililia. Lakini nyie mnakuja kunipinga, naonekana mimi ni mtu ambaye ninadanganya umma, ninadanganya, hakuna ukweli wowote. Jamani, nombeni mnielewe. Huyo ni Konde Boy akilalamika kwelikweli na akiomba watu waache kumzihaki, waache kuonekana yeye ni mtu ambaye analazimisha vitu ambavyo havipo. Kwa hiyo anaombeni sana mashabiki zake na hawa ambao ni kina Baba Levo Machawa. Jamani, muache, muheshimu.
Huyu akaja kusema kwamba Harmonize anawataka kina Mwijaku, H Baba, Baba Levo na Diva kutoleta utani kwenye swala lake la muhimu la kudai pesa zake alizodhulumiwa kwa miaka mingi. Kwa manake jamaa anaomba pesa yake iweze kurudi na si utani kama wanavyochukulia wao kina Diva the Boss. Wanasema kwamba dogo anapenda kutia huruma huyu jamaa, mbona Mwijaku, H Baba na Diva walivyokuaga upande wake alikuwa haoni shida kwenye maisha. Ogopa sana mtu anajifanya ni mwema msafi mbele ya jamii. Yaani yeye kila siku anaonewa, ananyanyasika. Dogo namkubali sana ila kuna muda anazingua. Yaani yeye anawaza kutrend muda wote. Watu wakisema wamjibu anaanza kulia eti anaonewa. Yaani huyu mwamba kiukweli amezidi na yeye amezidi sana. Wanasema kwamba kwanza mbaguzi wa kabila. Huyu kitu cha kwanza ni mbaguzi wa kabila. Yeye anaangalia tu kabila lake la Kimakonde na hawala haangalii watu wengine. Wanasema kashaanza kufilisika, machozi ya binadamu hayaendagi bure. Mkumbushe kuhusu Angela na wasanii wenzake aliofukuza. Mkumbusheni anatakiwa awe na kumbukumbu, awalipe kwanza. Kashaanza kufilisika, anakumbuka madeni aliyokuwa nayo, aliyokuwa anawadai watu. Wanasema kwamba kama mwema angemtibia Angela kwanza, halafu ndo akaja akaanza kujitirisha huruma. So kwamba huyu kaona kiki haiendi, kaamua kuwataja watu wanaofuatiliwa sana ili jambo liende sasa na mjini na kuonya kaka, kaa kimya tu. Wewe usitake kutafuta huruma kwa watu. Endelea kupambana hivyo hivyo kimya kimya. Sasa Diva linajua nini na bichwa kama upande umoja wa kalio. Diva anajua nini sa kwanza kwenye masuala ya mziki yako. Hebu acha kumsingizia na Diva wewe, acha kumsingizia Diva the Boss. Wewe pambana na watu wako wengine lakini sio Diva. Wewe anamwambia pambana na watu wengine lakini sio Diva the Boss. Wewe anasema kwamba mshikaji anapenda sana kuonyesha kujitirisha huruma sana. Yaani Harmonize mimi namkubali sana kwenye mambo mengine lakini anajifanya yeye ni mnyonge sana kila siku, ndo shida inapoanzia hapo. Wanasema kwamba sasa kaka tena ushakuwa mtu wa ngonjera kila siku, wewe ni malalamiko tu kila siku, wewe ni wakulia tu kila siku, kwamba wewe hakunaga siku ambayo kwako ni nzuri, wewe ni wakulalamikaga tu miaka yote. Bana unaboa sana ise. Kulalama tu kama mtoto wa kike bro. Sawa unadai pita katikati, nenda katika mamlaka husika upate haki yako na sio kulalamika kwenye mitandao ya kijamii. Hapa huwezi kupata haki yako hata siku moja, nikwambie tu ukweli. Hapa utakaa hivyo hivyo na huwezi kupata haki yako unaoitaka kwa wakati ambao unautaka wewe. Wanamwambia, wanamuonya, wanamkumbusha. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini hapo chini sisi tutakutana nao, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikishia kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Ciao.